Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Pia msisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa kuwa mtakavyoingia sivyo ndivyo mtakavyotoka. Nafahamu kuna watu wengi ambao wana baadhi ya maswali kulingana na mafundisho ambayo ninayofundisha. Unaweza kuchukua namba zangu hapo ukanitafuta kwa njia ya WhatsApp, alafu ukauliza maswali yako ambayo ni kama changamoto, ili niweze kukuthibitishia ninachokizungumza kwa maandiko kwa ajili ya kila kitu. Ninachotaka kusema ni kwamba, ndugu zanguni, ni kwamba nimetoa video hii kulingana na clip nyingi zinazosambaa katika mitandao ya kijamii. Ikiwa juzi kati hapa ama jana kama sikosei, kulikuwa na mkesha sijui ama mkutano ambao Mwamposa ndio aliorganize. Na huo mkutano ulikuwa umejaza takriban watu sijui 5,000. Ni watu wengi sana. Lakini pia kwenye mkutano huo tukaona kuna msanii wa kidunia ambaye anaitwa Rayvanny akaenda kwenye mkutano huo na akatambulishwa vile vile, akasema kwamba kuna nyimbo ambayo amefanya ikiwa ni collaboration between yeye na Mwamposa, na akasema kwamba ni kulingana na namna ambavyo amekuwa akifuatilia mahubiri ya Mwamposa, akaona kwamba maneno yake huwa yanamgusa kulingana na pale alipotoka na alipofikia. So kitu kama hicho. Mwamposa akaita wachungaji wenzie akasema tumuombee huyu mtu, hatutumnyime maombi. Alianza kusema hivyo, tumnyime maombi. Watu wakasema hapana, akampa maombi. Sasa mimi huko kote sina tatizo, lakini nataka tulitazame hili jambo kibiblia limekaaje. Hili swala kibiblia limekaaje? Mimi nachotaka kusema cha kwanza ni kwamba watu mnatakiwa muwe macho katika kila kinachoendelea leo hii. Leo hii siku zote ukiangalia makanisani, maskini ndio ambao wanaombewa na kudondoka. Fanyeni uchunguzi, maskini ambao hawana kitu ndio ambao wanaombewa na kudondoka na kuambiwa kwamba umefungwa kizazi, sijui nyota zako zimechukuliwa na mtu fulani. Lakini wale ambao wana kipato kikubwa, matajiri, hawaombewi na kudondoka. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanahofia wale ambao ni matajiri, wakiwafanyia michezo ambayo wanaofanyia watu wengine watakosa ulaji. Ikiwa wale matajiri wanatoa kweli kweli, wanatoa pesa. Kuna makanisa ambayo watu wanatoa kweli kweli, kiasi kwamba watoaji wana nguvu kuliko wanayetolewa. Nadhani unanielewa ninachotaka kumaanisha. Rayvanny ameombewa. Ikiwa wengi mnajua na kuamini kuwa Rayvanny hayupo katika kweli kwa sababu anaimba nyimbo za kidunia. Na vile vile kulingana na nyimbo, ishara, matendo, mienendo, mashairi, mavazi, lifestyle, watu wengi wanaamini ya kuwa Rayvanny ni Freemason. Hata mimi binafsi kuna baadhi ya levels ambazo mtu ambaye anaimba nyimbo za kidunia hawezi kufikia hizo levels, lazima ajiunge kwenye vyama fulani, kwa sababu platform nzima ya mziki wa kidunia imeshikwa na wenye nguvu yao, kwa sababu hawa watu wanaendesha ulimwengu fulani. Kwa sasa ukitaka kuteka ulimwengu fulani lazima ukubaliane na wale watu katika ule ulimwengu. Kwa hiyo huwezi kukamata wimbi la watu fulani bila kufikia ama kupita kwenye vigezo ambavyo wao wanataka. Leo hii mimi niko nahubiri hapa YouTube. Kuna vigezo ambavyo YouTube wao wameweka. Kama wewe unataka kuingia ama kutangaza vitu vyako kwenye hiyo platform lazima uheshimu. Napata changamoto nyingi sana. Kuna baadhi ya video ambazo nikiziposti tu wanasema kwamba ni copyright. Na ukiangalia hujachukua content ya mtu yoyote, lakini wanakuambia ni copyright claim. So unakuja kugundua kwamba hii ni platform ambayo wanachagua wao ni kitu gani waposti, ni kitu gani wasiposti, ni kitu gani kichukuliwe, ni kitu gani wasichukue. Ni wao. Kwa hiyo mziki wa kidunia ni zaidi ya hivyo. Kuna tunzo fulani ambazo wanazichukua. Huwezi kuchukua tunzo fulani wakati wao hawajahakiki kitu au hawajataka kitu kutoka kwao, kwa sababu waandaaji wa tunzo hawajui. Na hata kama unawajua, Hujui mpaka wanakuwa waandaaji wa tunzo wamefanya sacrifice gani, lengo lao ni nini? Wakupatie tunzo tu from nowhere, lakini sasa wewe hiyo tunzo unaipokea alafu wao hawana kitu kutoka kwako. So kuna vitu ambavyo wao wanavipanga kama wao. So kwa hiyo hawa watu mpaka levels ambazo wamefikia, tunakuwa tuna mashaka mengi kulingana na ulimwengu ambao wanaotumikia. Lakini sina maana kwamba mtu hawezi kusuccess kwa kumwamini Mungu na akawa mkubwa. Anaweza, ila kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo ni vya kidunia hatanyimwa na hatovipata, vya kidunia hatovipata. Sasa vile vile tunaona hili tukio lilitokea pia kwa Harmonize. Harmonize alienda kwa Tony Kapola na huko kwa Tony Kapola akaombewa. Na ukija kuangalia Harmonize ni Muislamu, lakini huko pia akaenda akaombewa. Sasa tunaanza kujiuliza kwamba mbona hawa watu wanaombewa wadondoki? Na wakati system ya hao watu ni kuombea watu wanadondoka, ndo wanawaaminisha watu kwamba wamepokea upako, wamefunguliwa. Manake hawa walikuwa hawana matatizo mpaka inafika mahali wanaamini kwamba hii ni kweli, wanakwenda kuombewa ama wanakwenda kuamini hapo. Kuna kitu gani? Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba wajinga ndio waliwao. Sasa narudi kwenye pointi hii. Lakini pia kuna watu wengi ambao ni mashuhuri wakubwa walisarenda mbele za Mungu. Sasa hawa watu, ili tuamini kwamba kweli neno la Mungu linawagusa, lazima waambatane na toba. Kwa sababu huwezi kuconfirm na kusema kweli leo kwamba mimi neno la Mungu limenigusa, unakwenda madhabahuni pa Mungu alafu situbu kwamba mimi nimesarenda, nimetubu na kabidhi maisha yangu kwa Mungu, nishaona nilipokuwepo kulikuwa na hatari. Sasa hivi nimekubali na kusema kwamba kuanzia sasa nitamtumikia Mungu. Lakini tunaona hao watu hawatubu, wanaenda just for fashion, just for fun, ili aonekane kwamba mchungaji fulani alikuwa na msanii maarufu ama msanii maarufu fulani alikuwa na mchungaji fulani maarufu. So imekuwa ni line business. Kwa hiyo ile inanipa mashaka, kwa sababu nikiangalia na kupitia katika maandiko matakatifu, wale wote ambao walikuwa ni wenye dhambi na wabaya, walipokuwa wakikutana na Bwana walikuwa wanatubu. Walikuwa wanatubu, na Bwana mwenyewe anathibitisha hili. Huwezi kuwa mwenye dhambi afu ukagundua hii ni kweli na usitubu, ukaendelea kubakia na kukumbatia dhambi yako. Wewe ni mpuuzi uliyepitiliza. Kwa sasa hawa wanatupatia mashaka kwa sababu hakuna mahali ambapo wanatubu. Hakuna. Kwa nini kama haya mengine yote wanaweka hadharani? Mtu anaweza kusema kwamba toba ni swala binafsi baina ya mtu na Mungu. Lakini sasa mbona haya mengine wanatuwekea hadharani? Tuone kwa faida gani? Kwa sasa inabidi watubu, tuone wanatubu na mienendo yao inamwelekea Mungu. Sasa wanakabidhi maisha yao, wanaanza kumtumikia Mungu. Hiyo inaweza kutupatia picha ya kusema kwamba hawa hawafanyi show off ama business. Hawa watu ni kweli ni inspiration ya kimungu, ni wito ambao unawaita hawa watu. Fungua katika kitabu kile ni cha Luka, sura ile ni ya 5, mstari wake ni wa 30 hadi 32. Nitasoma hivi, maandiko anasema, ikawa ukisoma huku juu utaona full story ilivyokuwa. Maandiko anasema kwamba ikawa Mafarisayo na waandishi wao kuwanungunikia wanafunzi wake. Mafarisayo na waandishi wakawanungunikia wanafunzi wa Yesu, wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akawajibu akawaambia, wenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Yesu alionekana mara nyingi sana na watoza ushuru. Ikumbukwe hata ukiangalia mazingira ya sasa, watu wengi wanaochukua ushuru wa nchi, wengi wao hawachukui ushuru katika njia ambayo ni haki na salama. Kunakuwa na vitu vyao ambavyo wanaviongeza. Unaelewa? Kwa hiyo mtu analipa ushuru mwingi, ushuru mwingine haufiki serikalini kulingana na watu wenyewe namna ambavyo mioyo yao ilivyo. Kwa maana hiyo watoza ushuru siku zote wanaingia kwenye vishawishi kulingana na vile ambavyo hali ya maisha ilivyo. Ni lazima tu wafosi wapate nao kitu chochote. Sasa Yesu alikuwa anakaa na watu hao ambao wanadhulumu pesa za watu na pia na wenye dhambi, walevi, anakaa nao, anakunywa nao. Sasa Alipokuwa akionekana hivyo, Mafarisayo walikuwa wakinungunika, kwa nini huyu mtu anasema yeye ni mtu wa Mungu, yeye ni Mungu, yeye ni mwana wa Mungu, umeona, yeye ndiye kweli njia ya uzima, anakaa na hao watu inakuaje? Hao watu itakiwa wafukuze, asikae nao, yeye akae na watakatifu. Akasema sikuja kumuita mwenye haki, bali wenye dhambi ili wapate kutubu. Sasa hao ambao tunawaona makanisani, hao ambao tunawaona wanakwenda na kusema kwamba neno la Mungu limenigusa, je, hawa watu wanatubu? Hilo ndo swali ambalo sisi tunajiuliza. Wanatubu hawa watu? Kwa nini hawa watu hawatubu? Nataka tusome hapa kitu ambacho ni very mantiki katika habari ambayo nimekuletea. Maandiko yanasema hivi: basi watoza ushuru wale wale na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Hawa wenye dhambi, kwa kuwa walikuwa wana dhambi na wakagundua Yesu ni mtakatifu na ana maneno ama habari ambazo zinafanya wao kiukweli hizi dhambi zao zipate kuondokana na wao, walikuwa wakimkaribia. Ndio njia pekee unaweza kuamini ya kuwa huyu mtu ni wa kimungu, hata kama amekaa katika matope maelfu ya miaka. Anaposikia neno la Mungu lazima atalikaribia, hata kama yupo katika uzinzi, katika unini, atakaribia ili neno ili alisikilize, aelewe, arejee katika mazingira yake ambayo ni ya dhamani. Maandiko yanasema basi watoza ushuru na wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakamnung'unikia wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmoja, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende amtafute aliyepotea hata amwone? Naye hakisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Na waambia hivyo hivyo, kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Yesu alikuja kututafuta sisi ambao ni wenye dhambi. Na baada ya kutupata sisi wenye dhambi, tunatakiwa kuconfirm kwamba tumepatikana katika mikono ambayo ni sahihi, ni kutubu. Sasa hawa watu kama wameconfirm kusema kwamba huyu ni Yesu na wakamwamini, kwa nini hawatubu? Kwa nini hawatubu? Sasa wamwamini, waishi katika kumwamini Bwana. Hawatubu, wanarudi katika mazingira yao zamani. Kwa hiyo hii inatupatia mashaka kwamba hata hawa wachungaji sio wa ukweli, ni wapigaji, kwa sababu wao wanachokifanya, wanafanya connection ya business, wana show off kwamba huyu celebrity na huyu maarufu, huyu na huyu wakutane ili wafanye kitu, wajaze kitu, wao watengeneze kitu. Lakini Yesu hapa kila anapozungumza pale alipokutana na wenye dhambi na watoza ushuru, habari ya kutubu inafuata. Kwa nini? Ni kwa sababu toba ndiyo pekee inayomtenganisha mtu maisha yake ya zamani na sasa, inayomtenganisha mtu kati ya kuzimu na mbinguni, inamtoa mtu katika uchafu na kuelekea katika wema ambao ni wake Mungu. Kwa hiyo nataka niseme kwamba ndugu zangu, ni tuwe makini. Msione watu afu mkasherekea. Najua wapingaji ni wengi, lakini haya mambo lazima tuyatazame kibiblia. Hawa watu lazima watubu. Nimeona machawa wengi, hata wengine ni watu ambao tunawaamini sana kutoka serikalini, lakini nao wanajifanya kuwa ni machawa wa imani. Nitakuja kuzungumza. Ni machawa wa imani, yani wakisikia tu mtu fulani labda amewaalika, amewapa kiwango fulani cha fedha kwa kuwa ni mtu mkubwa, wanaenda nao wanafanya mambo ya hovyo sana. So nitakuja kuzungumzia hii habari katika jina la Yesu Kristo. Luka 36 mstari wake ni 46. Inasema hivi: wale askari nao wakamfanyia dhihaka. Hii habari ninayotaka kuzungumza hapa ni habari ya mtu ambaye alitungikwa msalabani pamoja na Yesu. Walikuwa watatu. Lakini katika hawa watatu kuna mmoja ambaye alimwamini Bwana na Bwana akamuokoa, akampeleka peponi. Na katika hawa kuna ambaye hakumwamini katika hawa ambao ni wabaya. Na huyo alimdhihaki Bwana, akaenda wapi?
Akaenda motoni. Nataka niseme kwamba hata kama una dhambi kiasi gani, ukimwamini Bwana lazima a make sure maisha yako ina ulinzi na uhakika wa maisha ya baadaye, kwa sababu umemwamini ambaye ndiyo ufunguo, ndiyo mmiliki wa kila kitu. Inakuwaje ukose uzima wa milele? Kwa hiyo hii habari nataka kusoma ni ya pale msalabani Goligota. Nataka tusome wote. Maandiko anasema hivi kwamba wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea shiki, huku wakisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani. Anwani hiyo ilikuwa na imeandikwa ifuatavyo kwamba huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja sasa wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Dhihaka hiyo. Wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Manake aliona kabisa kwamba wametungikwa wote, hawezi kufanya chochote. Kama yeye angalikuwa Kristo asingekuwepo pale. Kwa hiyo sasa kama wewe ni Kristo na kupatia challenge, jiokoe wewe kwanza alafu na sisi. Na mmoja wa wale wahalifu waliokuwa akasema, jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu iyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyo yastahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, huyo wa pili, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akawaambia, amini na kuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Tunapokuwa mbele za Bwana, tunatakiwa kutubu, tunatakiwa kusarenda, tunatakiwa kuamini, tunatakiwa kuwa chini ya mamlaka ya kimungu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ndiyo mamlaka pekee itakayoweza kutufanyeje? Kutuokoa sisi. Mathayo 21:31 hadi 32. Nasema hivi, huu ni mfano ambao ulitolewa na Yesu. Lakini katika huu mfano nataka niendeleze hapa chini. Ukisoma hadi mwanzo utaona mfano ulikuwa unasema nini. Lakini hapa ambapo napotaka kuanzia utaelewa pia nini ambacho kinachoendelea kulingana na somo ambalo nimelileta mbele zako. 31 inasema kwamba, je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani watoza ushuru na makahaba, ikiwa hawa watu ni wabaya na wenye dhambi? Kwa nini watawatangulia hawa ambao ni wajuaji, ambao ni Mafarisayo, wanajifanya wana Mungu, wanamjua Mungu, wanaweza kumkosoa Yesu Kristo? Anasema kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, nyinyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Kwa hiyo kipengele kikubwa kipo katika ukisha confirm kwamba mimi ninachokizungumza hapa mbele zako ni kweli, unatakiwa uamini na kutubu, unabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Lakini hawa hatuoni, tunaona tu wanasema kwamba mimi nimekubali hichi kitu nilichokuwa nakizungumza ni cha ukweli, lakini hamna toba inayoambatana na wao. Wanaombewa na wanarudi katika maisha yao siku zote. So hatuwezi kuishi hivi, hatuwezi kuwapotosha watu, kuwaendekeza watu katika upotovu ambao haukubaliani, hauambatani na habari ya maandiko. Kwa tuna kila sababu ya kuambia watu kuweni makini na hizi skendo na propaganda zinazoendelea katika mitandao ya kijamii. Huyu sio Mungu, ni michezo ya watu. Tumtumikie Mungu na kuangalia Biblia inasema nini kwa ajili ya haya mambo yanayoendelea. Katika jina la Yesu Kristo, usisahau kusubscribe, kulike na comment, na kukaribisha katika jina la Yesu. Amen.